Mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Geita zimesababisha wanafunzi saba wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Businda iliyopo wilayani Bukombe mkoani Geita kufariki na wengine 82 kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakiwa darasani. Akiongea kwa njia ya simu na AyoTV, mkuu wa wilaya ya Bukombe Pascas Mulagili amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema miongoni mwa wanafunzi hao 82, wawili kati yao hali zao ni mbaya. DC Mulagili amesema wakiwa darasani wakati mvua inanyesha ilipiga radi na saba wamepoteza maisha kwa muonekano, sita ni wavulana na mmoja msichana, lakini bado tunafuatilia kujua jinsia zao, maana mimi sijaingia mochwali, bado tunahangaika na hawa majeruhi, alisema hivyo DC Mulagili. Mulagili amesema baada ya tukio hilo madaktari walifika haraka shuleni na wengine kupokea majeruhi hospitali, na hadi sasa bado wanaendelea kuwahudumia majeruhi waliolazwa katika hospitali ya wilaya hiyo baada ya radi hiyo kutokea. Sasa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, Doto Biteko ametuma salamu za pole kwa wazazi, walezi, walimu, wanafunzi wa shule ya sekondari Businda iliyopo mkoani humo baada ya wanafunzi saba wa shule hiyo kufariki dunia kwa kupigwa na radi wakiwa darasani. Namnukuu, "Nimepokea taarifa za vifo vya watoto wetu wa Businda Sekondari kwa masikitiko makubwa. Vifo vya vijana wetu vimetushtua sana wanabukombe wote. Tunawaombea faraja familia zote zilizofikwa na msiba huu. Aidha, tunawaombea uponyaji wa haraka majeruhi wote kwenye kadhia hii," alisema hivyo Dr. Biteko. Aidha, Biteko amemwagiza mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na ofisi ya mbunge Bukombe kufuatilia kwa karibu matibabu ya majeruhi wote ikiambatana na taratibu za mazishi ya wanafunzi waliofariki dunia. Hii ni News Updates, tumechangamka.